Hadi tamati. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto amesema serikali yake itatimiza ahadi zake zote za kampeni huku ikijitahidi kuimarisha hali ya maisha ya Wakenya. Ili kuwezesha ahadi hizo kutekelezwa, serikali imeziweka katika viwango vya muda mfupi, muda wa kadri na muda mrefu. Rais amesema hayo wakati wa maombi ya kutoa shukrani ya madhehebu mbalimbali katika kaunti ya Laikipia, ambapo aliahidi kuajiriwa kwa polisi 360 zaidi wa akiba ili kuimarisha usalama katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu John Jacob Kiora anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii.
Mkutano huo wa siku 4 wa baraza la mawaziri katika kaunti ya Nanyuki ulimalizika kwa maombi ya kutoa shukrani yaliyoshirikisha madhehebu mbalimbali katika uwanja wa michezo wa Nanyuki ambao walihudhuriwa na Rais William Ruto. Kilele cha ibada hiyo iliyoongozwa na Reverend John Muhinya wa kanisa la Nanyuki PCEA kilikuwa kusahau machungu yaliyopita na mwanzo mpya.
Maybe they told you we shall elect you as our MP. Maybe, I don't know, maybe they told you they will elect you as the governor or the senator, and you gave them money. But the votes were not enough. Abandon those of unhappy memories and press on.
Rais William Ruto anasema serikali yake inajitahidi kutimiza ahadi zake kwa Wakenya ambazo sehemu yake ni kupunguza gharama ya maisha.
Mawaziri na makatibu, lakini vile mlisikia hiyo kazi haijakamilika, na ndio tulipanga ibada kidogo ifanyike kule ndio waendelee na hiyo kazi. Tukuje hapa alafu turudi huko tena mpaka hiyo kazi ikae chonjo, ndio tuweze kuondoka hapa kazi hiyo ikiwa iko sawa sawa. So nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba hiyo kazi mumetupatia. Kuna msemo wa Kiswahili inasema kuna mtu amepata kazi na kuna kazi imepata mtu. Hivi karibuni mtajionea ni ipi. Yeah? So tutapangana pamoja na nyinyi na tutahakikisha ya kwamba hiyo kazi inaenda sambamba na vile tulikubaliana na nyinyi na wananchi wa taifa letu la Kenya.
Mimi nataka kuconfirm kwa watu hawa ya Laikipia na Kenya nzima. Rais ameita ma ministers pale, ma PSs, magavana, bunge, Senate. Mimi nataka kuambia nyinyi, rais amepanga kazi na imepangika na mtaona matunda yake.
Huku akikiri kwamba ana majukumu mengi ya kutekeleza, rais alisema hatazuiwa na yeyote kuwahudumia Wakenya.
Naamini ya kwamba Mungu anaenda kufanya kitu kipya katika taifa letu la Kenya. Atatutengenezea barabara mahali hakuna barabara na hata mito katika jangwani. God is going to do a new thing in our country.
Hii kazi yako rais, usiwachie mtu, utakwama. Ile serikali imeondoka ilikwama kwa sababu kulikosa mtu ya kupanga kazi. Umewachia wengine wakuangalilie. Wamekuwa watu ya kiburi, watu ya kutukana watu, watu ya kukemea wengine, kazi ikakwama. Rais, na kuomba vile umeanza, panga kazi yako kwa sababu wewe ndio uko na contract na watu ya Kenya.
Sisi tuna jukumu la kusaidia taifa letu kwa kupiga kazi ama kuchapa kazi, na kiongozi wetu ni Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto akiandamana na Rigathi, na sisi ni kusukuma gurudumu la kazi.
Watu waliona jina retreat wakafikiria tunakuja kupumzika. The reason we do not have cabinet secretaries here and PSs is because they have unfinished business. Mheshimiwa Rais, unisamehe kwa sababu ya kusema hii mbele ya watu. Mheshimiwa, I have learned one thing from you, ya kwamba tukitumikia wananchi, that time is a resource.
This country, there are people who would like us to dwell on fixing Blame and not fixing the problems that you are encountering in this country. We are not going to help them in that endeavor. We are going to help you be able to settle down to carry out your agenda in an orderly way.
Today is the Damascus moment for me. So I might not say much. But you know, in the Bible, the greatness of the prodigal son was his ability to come back home. And now today, your prodigal daughter is back home.
Kaunti ya Laikipia ambayo imekumbwa na visa vingi vya wizi wa mifugo itanufaika na polisi 360 wa akiba watakaosaidia kuimarisha usalama katika sehemu hiyo.
Tumekubaliana ya kwamba tutaongeza wale National Police Reserve 360, wengine wataungana na nyinyi in the next few months. Tuhakikishe ya kwamba tunadhibiti mambo ya usalama, na vile vile tumekubaliana ya kwamba mbali na kuwa na National Police Reserve, wale ranchers wote wa hapa tutaketi chini na wao pia, tupangane na wao, kila rancher afanye fencing ya shamba yake.
Kaunti hiyo pia itanufaika na ujenzi wa barabara, kukamilishwa kwa ujenzi wa mabwawa, utoaji wa hati za kumiliki mashamba na kuwekwa nyua za umeme kwa hifadhi za wanyamapori ili kuwazuia kuharibu mimea ya chakula katika mashamba yaliyo karibu. John Jacob Kuria, Darubini.